Onekana utambulisho huu umeonekana ni wa tofauti sana na tambulisho zote ambazo ziliwahi kufanywa WCB. Labda nini siri ya utambulisho huu?
Unajua unafanya kwa kusoma alama nyakati. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tupende vya kwetu. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tuache kuvaa utupu kwenye kazi zetu. Tumeelekezwa tufanye BASATA iwe nguzo ya kazi zetu. Hatuwezi kuita BASATA tukiwa tumevaa swag. Kwanza naanza utofauti wa mavazi. Kama unaona wote tumevaa African print. Unaona mimi nimevaa Kimasai kidogo, hata unaona background ni ya culture ya Tanzania. Ukianza na nyumbani, ukianza na Uafrika, unatukuza kile ambacho unacho. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais wote tuwe katika mstari ulionyooka, basi hata mabadiliko yetu pia yawe ya aina hiyo. Tukasema tunataka kumtoa Maromboso. Tutafanyaje serikali ione kama tunafuata yale ambayo wao wametuma? Basi tuifanye sehemu ambayo classic, lakini tukapeleke Waafrika wetu. Hakuna mtu kuvaa kimini, hakuna mtu kuvaa sijui masoga soga yetu, vae tu. Ndio kama mnavyotuona. Ni hivyo.
Naam. Maromboso ni kati ya wasanii waliotoka kwenye kundi la Yamoto Band, na kundi hilo lilikuwa na wakali wengi tu. Kwa maana nafikiri wengi utakuwa unajua kuna Aslay, kuna Beka, kuna Bella, na kwa nini WCB kaamua yenyewe tu kumchukua Maromboso na si mtu mwingine kutoka kundi hilo?
Sisi tuna kwanza Maromboso na Rayvanny wana bond ya urafiki tangu nyuma. Hata kama ukiangalia kwenye YouTube ya Maromboso utaona story ambayo iliyomfanya yeye aingie WCB ni Rayvanny, sio? Kwa hiyo alikuwa ana wakati mimi nimemtoa Rayvanny Tip Top kumpeleka ya moto, alikuwa akiishi chumba kimoja na Maromboso. Kwa hiyo nilipomtoa pia na niliu Rayvanny kutoka pale ya moto kumrudisha WCB, still wakawa na bond na Maromboso. Kwa hata wale walipo separate, still yeye akawa anahitaji bana, na jamani, naomba huyu niwe naye, ningependa awe pamoja. Kwa hiyo ile ni kwanza wasanii wenyewe kwa wenyewe kwanza walitengeneza bond yao. Afu sisi wawezeshaji haikuwa ngumu kwetu kusema okay, let's do this. Ni hivyo.
Anyway, mnahisi kuna ugumu gani kutokana na wenzie waliokuwa ya moto? Kwa mfano namzungumzia Aslay, ni mwanamuziki ambaye sasa hivi kati ya ukiangalia ukihesabu kina Diamond sina wengine wengine, unamkuta Aslay yupo pale katikati. Maromboso kama amekawia sana kwenda kuungana na mwenzie kwenye hiyo, labda mmejipanga vipi kwenda kuwin ile soko ambalo tayari Aslay naye ashalianzisha kule?
Muziki una kiwanda kikubwa sana na uwanja uko wazi. Ndio maana sisi tunaamini Maromboso atafanya vizuri as long as anatakiwa apike chakula kizuri. Diamond anaimbia mashabiki, sijui Aslay anaimbia mashabiki, Rayvanny anaimbia mashabiki, wasanii wote wanaimbia mashabiki. Kwa hiyo kama Maromboso wataimbia mashabiki wanataka, hata win market. Ni hivyo.
Tutegemee nini kutoka WCB baada ya utambulisho wa Maromboso?
Ratiba iko kwamba baada ya Maromboso anaanza leo tarehe 28 mpaka tarehe 28 mwezi wa pili. Tukifunga tunaondoka na Diamond, albamu yake The Boy from Tandale. Tunafanya launching kubwa sana ya albamu ya launching ya A Boy from Tandale. Tunaita media za Afrika nzima. Anavyokuambia media za Afrika nzima, wadau wa Afrika nzima watakuja ndani ya East Africa kushuhudia launching ya A Boy from Tandale. Ninavyokuambia East Africa inategemea tunaweza tukaifanya launching hii Uganda, Rwanda au Kenya au Dar es Salaam. Yeah.
Maromboso anaweza kuwa msanii wa mwisho kutambulishwa au kujiunga na WCB, au kuna bado wengine nyuma wapo wanafuata?
Kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kutangaza msanii mwingine namba mpya, lakini kwa kipindi hiki ni msanii wa mwisho ambaye tunafunga kwanza. Unajua mwekezaji anaangalia alichokiweka. Sisi ni wafanya biashara, ukitoa muziki ni sehemu yetu ya maisha yetu, lakini pia sisi ni wafanya biashara. Ela tuloiweka kwa Harmonize tuione, kwa Rich tuione, kwa Rayvanny tuione, kwa Queen Darleen tuione, kwa Lavalava tuione, na hata huyu Maromboso pia tuione. Baada ya hapo tutapata jeuri ya kuingiza namba mpya. Yeah, tunadaiwa, tuna deni la msanii wa kike ambaye wao sijui hawaamini kama Darleen ni mwanamke.
Kwani
Kwa hiyo wanasema bado wanataka msanii wa kike. Ni deni ambalo tunapambana nalo, tunaangalia. Unajua kumanage msanii wa kike ni challenge sana, ambayo mi tangu naanza muziki mimi nilimanage Keisha.
Ikanipa tabu, nikaja nikafanya kazi na Sha as well. Hivyo hivyo, kwa sababu hiyo kummanage msanii wa kike unatakiwa sometime na wewe uwe una roho ya uvumilivu. Usisahau WCB naishi na vijana ambao wanyama wakali. Kwa hiyo kabla sija manage nianze kuwafanyia counseling wasanii wangu, jamani msimle huyu. Hivyo yani.
Anyway, labda saa la mwisho kabisa kutoka hapo kwako, nataka kujua umekuwa ukisimamia wasanii wengi sana kwa maana WCB. Tuachane na Tip Top, lakini WCB hapo ulipo kwa muda mrefu, unawezaje kumanage watu zaidi ya watano hadi sasa hivi ukiwa najua yuko mwingine wasaidizi, lakini uliye front ni wewe zaidi. Hii labda umegawanya vipi majukumu yako?
Mimi na hekima. Hekima ndio inafanya niweze kucontrol majukumu yangu. Kumanage kijana aliyetoka mtaani ni ngumu kuliko hata mtu ambaye amesoma. Unajua? Mimi ndio maana natamba kama have a master of street management. Yaani kwa sababu kummanage muuni ni kitu kigumu. Uzuri ni kwamba wananiheshimu. Mimi kauli yangu ni moja. Mimi yaani wasanii wote mimi nikimwambia neno leo, namwambia neno la leo ambalo atakaa nalo leo, kesho na kesho kutwa. Wananiita chumvi kwa sababu inanoga milele. Yeah. Tulikuwa tunamcheka kwa sababu tunajua kwamba mwenzio, mimi na Rayvanny miaka 4 hajatoka. Sababu kama mwenzio Ray amekaa kwangu miaka 4 namzungusha tu. Mimi I don't trust wasanii kwa sababu wengi wao wameshani fucked up. Washaipaka kurekodi nyimbo, kuniimba kuna nyimbo nzima. Yeah. Leo hii unaniona nikikaa sometimes najisifia tu bila sababu, na hichi na hichi, nalinga kwa sababu nimetoka mbali, nimetukanwa na watu wengi, still nipo. Na wanatukana hawapo. Nimesifiwa na watu wachache, lakini wale wachache sasa hivi wameongezeka kuwa wengi. Mimi ndo meneja wa kwanza Afrika nzima mwenye followers wengi. 1.3 is not a joke. Ndo meneja wa kwanza Afrika nzima. Maana sio kitu kidogo, ni kwa sababu ya uvumilivu niliokuwa nao. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo tulikuwa tunasema kwamba wewe Maromboso, usipokuwa mvumilivu huwezi kuishi na sisi. Vumilia. Huyu mwenzio Ray amekaa hapa miaka 4, amekaa na mimi. Wewe una miezi 5 tu, tulia. Ilikuwa atoke mwezi wa 8 mwaka jana. Tukamtuliza. Mwezi wa 9 ndo sababu ya kumuingiza kwenye nyimbo ya Zilipendwa ili roho yake ajione kama I'm into this. Yeah. Baada ya hapo tukaambia sasa basi maliza album kwa sababu usharidhia na ushaonekana sasa upo na sisi, tumalize album. Album ya Maromboso imeisha, tunaangalia ikitoka album ya Diamond inabidi toka album ya Harmonize, Richie, Rayvanny, Lava Lava, Maromboso. Yeah.
Asante Tale.
Asante sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.